Tuliookoka tunapaswa kuonyesha mwenendo mzuri katikati ya jamii inayotuzunguka, kwa sababu sisi ni barua inayosomwa na watu wengi. Kila unapopita barua yako inasomekaje? Huko mtaani kwenu barua yako inasomekaje? Niliwahi kufundisha hili somo hapa, nakumbuka nikasema wengine barua zao wanapopita na zinasomeka mzinzi, zinasomeka mwizi. Akipita tu barua inasomeka mwizi, akipita tu barua inasomeka mbea. Hiyo barua inasomekaje huko mtaani? Maana waliookoka barua yao inapaswa iwe njema. Unapopita watu wasema amepita mlokole, amepita binti anayempenda Yesu, amepita kijana anayemjua Yesu. Ukipita tu wajua amepita. Hata kama ni binti umepita kwenye mtaa ambao sio mzuri, ukipita hautaona unapigiwa miluzi kama mbwa, kwa sababu anajua aliyepita amebeba masihi wa Bwana, aliyepita ni wakili wa siri za Bwana. Hivyo anapopita lazima apewe heshima yake. Halo, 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 haleluya! We, unapopita wakujua umepita mtu aliyeokoka, sio ukipita, kwa sababu tabia na mwenendo vitakutambulisha wewe ni wa namna gani. Ngoja nikwambie, kwenye Mithali Biblia inasema mwanamke mmoja akajitokeza. Huyo mwanamke Biblia inasema alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa unapopita ukiwa umevaa mavazi ya kikahaba, lazima utaachilia miluzi itapigwa juu yako. Wahuni wataona muhuni mwenzao kapita, wahuni watasema dili limepita. Kumbe unapopita ukiwa na mwenendo mbaya, ukiwa na viashiria vibaya, wakiona nguo za kikahaba watajua ni dili limepita, miluzi lazima ipigwe.